Sekione Kitojo, yeye ni mwalimu lakini kiongozi katika kazi. Miongoni mwa mengi aliyonayo ni pamoja na kuonesha au kuifanya sehemu ya kazi kuwa sehemu ya burudani. Ukikaa naye muda wote utajisikia faraja huku unafanya kazi, pamoja na ugumu wote wa kazi, lakini hakika anafanya kazi ionekane kuwa rahisi sana. Kwa kweli tutamkumbuka sana mzee Kitojo.
Ameotea kichwa, kichwa ndio kimezidi, kichwa kimezidi.
Kichwa kimezidi kichwa.
Hakika ni mchanganyiko wa hisia, furaha na huzuni, lakini nikisema ni furaha zaidi kwa sababu ndoto yangu ilitimia wakati nilikuja DW Kiswahili na kukaribishwa na wewe mzee Sekione Kitojo. Kwa hivyo ni furaha kubwa kwa sababu nimevuna madini mengi tu kutoka kwako, na hasa katika mambo ya kandanda na utendaji kazi. Sisi sasa tunachukua usukani na kubeba mikoba.
Ujuzi wako bado utaendelea kuwepo kwenye kumbukumbu zetu na tutakumbuka mchango wako na tutaendelea kuiga yale yote mazuri ambayo unatuacha nayo.
Tarehe 21 mwezi huu wa Oktoba nitakuwa nimepumzika hizi shughuli.
Na moja.
Sekione Kitojo, hongera sana kwa utumishi uliotukuka. Mimi ninafurahia sana kuwa miongoni mwa vijana ambao wamefanya kazi na wewe na umekuwa msaada mkubwa sana katika taaluma yangu ya uandishi wa habari. Ninakushukuru sana.
Kitojo ni mtu ambaye alikuwa mchangamfu bila kujali umri wa mtu, bila kujali mtu anatoka wapi. Kitojo ukiwa kijana utakuwa rafiki, Kitojo ukiwa mtu mzima utakuwa rafiki. Kwa hiyo Bwana Kitojo, nakutakia kila la heri, endelea hivyo hivyo, Mungu akujalie maisha mema na afya njema kabisa.
Imekuwa furaha kubwa sana na heshima kuwahi kufanya kazi na Sekione Kitojo. Wakati huu unapojiandaa kustaafu, namwomba Mwenyezi Mungu akutangulie katika kila la heri.
Kitojo, nakutakia maisha mema mapya baada ya kustaafu, na Mungu akubariki wewe pamoja na familia yako. Nitakukumbuka sana.
Bwana, unajua paka maneno sasa yanakuwa yanakoseka. Rama zungumza bwana. Rama zungumza. Machozi yataanza kunitoka hapa sasa.
Nitakumiss, lakini natumai utakuwepo pamoja nasi. Kama mie niliretire miaka 10 iliyopita, lakini jamaa walipoomba niungane nao sikuacha mkono, na mimi natumai hivyo hivyo Sekione Kitojo atakuwa pamoja nasi
atakuwa pamoja nasi
wakati wowote
ili kutia ubani kwenye chitezo.
Upepo wa kisulisuli, Sekione Kitojo, nakutakia kila laheri. Ilikuwa wakati mzuri kukufahamu na kuombea kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kujalia afya njema, furaha na maendeleo kadri siku zinavyoendelea. Huu ndio mwanzo mkoko alika maua, kwa sababu wanasema maisha yanaanza wakati umestaafu. Furahia wakati mwema.
Sekione Kitojo, Mukulu wa Bon, Mukulu nilikuwa nikikuita hivyo, na kwa kweli ni huzuni, ijapokuwa ni tutakuwa tunaonana, lakini ni huzuni kabisa kutosikia tena sauti yako kwenye Deutsche Welle kama vile mtangazaji, na bila shaka ulikuwa na nafasi kubwa hapa ambayo iliweza kutuvutia sisi pia kama watangazaji katika tasnia hii ya uandishi habari. Lakini nakutakia kila hali nzuri, maisha mazuri na vile vile kustaafu kwema.
Sekione Kitojo almaarufu Bundes katika anga za kandanda, lakini mimi na wewe tulikuwa tukiitana mwalimu mzee na mie mwanafunzi mzee. Hakika nitakukumbuka daima kwa sababu mwongozo wako katika masuala ya kazi, wewe ulikuwa nambari 1, mtu ambaye humrudishi mtu nyuma. Kwa kila swali ulikuwa tayari kujibu. Nina hakika kuwa vijana wataendelea kufuata nyayo zako. Sekione, hongera sana na kufurahia hapo ulipofika, na zaidi na kuombea kila la heri.
Kwa hiyo asanteni sana kwa muda huo wote ambao nimekuwa nikiwaletea matangazo haya, na niombee kila la heri katika maisha yangu ya baadaye.
Amin.
Asante sana.